Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huko chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke?
On the mic, MC Kato Kisha.
Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huko chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu.
Aha.
Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo.
Hatua ngapi?
Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu.
Simama tuwapokee.
Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo.
Hatua ngapi, Jackson?
Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke?
On the mic, MC Kato Kisha.
Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huko chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo.
Hatua ngapi tena?
Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo.
Hatua ngapi, Dina?
Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini.
Ehe. Ehe.
Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Sitaki kujua ilikuwaje, sitaki kujua
On the mic, MC Kato Kisha.
Haya, wengine tunageuza sasa.
ilikuwa vipi. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa naona.
Tunageuza kuelekea nyuma. Aha.
Ninalojua nilikuwa kiwete, ninatembea, sasa naona, ninatembea. Yesu ametenda, amenitendea, ninaona, natembea. Ametenda kwangu, atakutendea. Amefanyaje? Sijui, ilikuwaje? Mimi sijui. Ninalojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona, sasa natembea tena, ninaona. Yesu ametenda, ilikuwa vipi? Siwezi eleza. Amefanyaje? Sijui.
MC Kato Kisha, baby.